Amen.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa nzuri na mimi kusimama mbele yenu kutoa neno la utangulizi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mkombozi wa maisha yetu, wewe ni Mungu wetu na wewe ni Bwana wetu. Tunakupa asante kwa sababu umetuleta hapa kwa ajili ya kulisikia neno lako la uzima. Basi tunaomba yale ambayo tutakayotoa hapa yatoke kwako, si kwetu sisi wanadamu. Na wasikiaji na waweke mikononi mwako, wape masikio ya roho kupambanua lile ambalo tutakalolitoa mahali hapa kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen.
Katika somo langu la leo nitatangulia kwanza na kuuliza, hivi ni kwa nini watu wanakufa sana? Ni kwa nini watu wanakufa sana? Georgette, misiba ni mingi sana ikitokea Afrika na hapa tulipo, dunia nzima watu wanakufa sana. Ni kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye anaweza akatoa hata sababu moja au mbili? Mama Nantu, mbakala watu wa Mungu basi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine unaweza ukatoa hata sababu hata moja? Mzee Mwamba, kwa sababu gani watu wanakufa sana?
Mimi nawaza ni ajili ya dhambi zimezidi kuongezeka duniani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana. Yawezekana, nasema yawezekana, lakini tuangalie sasa katika maandiko, ni sababu zipi zinazofanya mtu afe mapema? Dunia nzima hivi imegubikwa na watu kusema fulani karogwa, fulani karogwa, fulani da ile enge alo kwa nuts. Fulani alo kwa nuts. Wengine wanatuma hela Afrika kule waende kwa waganga waangalie kwenye ramli nani kamfanya hivyo. Fulani amerogwa tu, fulani amerogwa tu. Lakini Biblia imechapisha baadhi ya vitu vinavyomfanya mtu afe mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza tukasema shangazi ameroga, shangazi ameroga, babu ameroga. Kwa mtu yeyote akishakuwa mzee tu basi ameshakuwa mchawi. Mtu yeyote ambaye ana macho mekundu tu mchawi. Babu amenirogea tu, ni babu si mwingine, kale kazee kale ameroga tu. Lakini Biblia imechapisha vitu baadhi ambavyo vinamfanya mtu afe mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha kwanza tutakwenda kukiona katika kitabu cha Mhubiri. Nitaenda kwa haraka sana. Mhubiri 7:17. Mhubiri 7:17 inasema hivi: usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza kinachomfanya mtu afe mapema ni upumbavu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upumbavu. Kuna tofauti kati ya upumbavu na ujinga. Mpumbavu ni yule anayefanya kitu anachokijua, na mjinga ni yule anayefanya kitu asichokijua. Sisi wote tumekuja Marekani ni wajinga, hatujui kuendesha magari, hatujui hata hizi microwave. Mara yetu ya kwanza kuzionaona microwave, haujui ufungue microwave uchemshe chakula, haujui. Tulikuwa wajinga. Sasa kitu ambacho kinawafanya watu wengi wafe mapema ni upumbavu. Ona Marekani watu wamekufa sana, hasa sisi wa Afrika tunakufa sana huku Marekani kwa sababu ya upumbavu. Wewe unajua vizuri kwamba huyu ni mke wa mtu, lakini unaenda kumfuata. Kesho yake risasi. Alafu ndo unatuma sasa hela Mfalie tumwangalie nani kamroga. Hapana, ni upumbavu. Bwana Yesu atuhurumie. Upumbavu unamfanya mtu afe mapema. Biblia imechapisha, sio mimi. Ale mwachi wa eneo mke wa mtu huyu, lakini wewe ni kuingilia ingilia pale tu, kuingia ingia tu. Oh, hiyo tumepoteza mtu. Dakota tumepoteza mtu kwa hali hii tu. Baada ya tafiti taelege acha ni macho wa ni wachimo changa changa. Kwa hiyo kitu ambacho kinamfanya mtu afe mapema, mtaokota mauchawi, mtafanya nini, ni upumbavu. Kitu ambacho unachokijua kweli hiki sio kizuri, wewe unakifanya, unachotafuta ni kufupisha maisha yako. Bwana Yesu atuhurumie. Nimepita hapo, ningekuwa mwalimu wa siku ningebomoa kabisa maandiko, lakini naenda kwenye hatua ya pili. Kitu kinachomfanya mtu afe mapema ni kutokutii wazazi. Kutokutii wazazi. Bwana Yesu atuhurumie. Nisome hapo katika kitabu cha Efeso. Efeso 6 inasema nini? Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ukae siku nyingi katika nini? Katika dunia. Watu wa zamani waliishi miaka 100 na, lakini miaka ilienda inapunguzwa punguzwa mpaka sasa hivi tunaambiwa mtu kuishi duniani miaka akiwa na nguvu miaka 80, lakini asipokuwa na nguvu mtu huyo ni miaka 70. Lakini miaka 70 kwa watu wa sasa hawaifikishi. Maomi mwenzi bango talamu ucha. Tatizo ni nini? Utiifu kwa wazazi umeondoka. Bwana Yesu atuhurumie. Tumeishi makambini kule Nyarugusu, tumeona mengi. Mwelekazi ameolewa sasa hivi tu, maneno yameanza. Unajua kitu ambacho kiliingia katika kambi, mtu anamwambia mama yake mkwe, ninalo usanga tebi ndo yabo to abashi. Unaelewa maneno?
Tunaelewa.
Ninalo usange ndo yabo itabie yabo to. Ni bora mama nani mchungaji mwangu. Mwelekazi anamwambia mama yake mkwe, bora ningekuta dumu limeisha toboka. Unajua maana yake?
Hayo ni maneno.
Bora angekuta mama yake mkwe ameshakufa kuliko kukuta mama mkwe. Sasa hayo ni maneno ya mtu anajitafutia maisha kweli?
Hapana.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Huyu mtu anatafuta maisha. Kwenye bomba tuliona, we mama we toa, toa. Mimi ndo nimekuta hapo. Onge mama hili, onge mama ya huyu. Ni mama mzima kama mama yake. Anamdharau bombani, ni hatari. Maneno anayomtolea mama mzima ni maneno machafu. Watoto wa siku hizi. Kwa hiyo Mungu anaua watu. Mungu anaua watu kulingana na maandiko yake matakatifu. Bwana Yesu atuhurumie. Sijasema kama uchawi haupo na watu wanarogana kweli. Wapo. Biblia inajua wachawi wapo. Labda serikali wanajua wachawi wapo, lakini hawawekei maanani. Lakini sisi Wakristo tunajua uchawi upo, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema usiwache mwanamke mchawi aishi. Na imesema kwamba Simoni mchawi, kumbe Biblia ilikuwa inajua wachawi wapo. Wachawi wapo na wanarogana. Lakini tutafakari, msiba huu umetokea kwa lipi? Ni mapenzi ya Mungu labda, kwa jinsi mtu alivyokuwa akiishi, hana adabu hata siku moja.
Watoto wenzangu, leo tunatakiwa tuwe na adabu kwa wazazi wetu. Yaani ina maana kwamba hawa wazazi wetu ni miungu, wana ufunguo wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wana ufunguo, wakisema kwamba wewe mtoto leo na kulaani, laana inakupata tu. Ni miungu midogo. Kwa hiyo kitu ambacho kinasababisha watu wengi wanakufa mapema ni vitu baadhi hivi hapa ninavyovitaja. Kutokutii wazazi kunasababisha mtu kufupisha maisha yake kabisa mapema sana. Usione mtu anashika gongo hivi anatembea kwenye achumbo, amekula chumvi, na katika kula chumvi ameheshimu wazazi, ameheshimu watu waliomtangulia kuona jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kingine ambacho kinamfanya mtu afe mapema, kutokuzuia ulimi. Petro wa kwanza 3:10, Biblia inasema hivi: kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema afanye nini? Azuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme hila. Hii Biblia naiunda mahangaiko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi naipenda Biblia sana. Yeyote anayetaka kupata siku njema afikishe miaka 80. Ule nako ndicho waekwa sharti. Umepewa sharti hili moja, uzuie nini? Ulimi wako. Tunaona mitandaoni, mtandao umechafuka wa TikTok na matusi. Watu ndio wamejiona kwamba TikTok ndio mabingwa, wanatukanana kule, alafu watu ambao wanatoa matusi wana mashabiki, wana followers za hatari. Utakuta mtu akiingia kwenye Facebook akimkuta mtumishi anayehubiri anapita, atanipa nini huyu? Lakini akifika kwa mtu anayetoa matusi anashinda pale, hata usingizi hapati. Anakaa tu anashangilia wakina Nono wanavyotukanana mtandaoni. TikTok. Mtu anakaa usiku halali anatukanana mtandaoni tu. Hivi huyu mtu anajitafutia maisha marefu au mafupi? Akifa mtasema babu kamroga. Kwa hiyo jamani, uchawi mwingine tuangalie pa kuthibitisha. Kumbe watu wanajiroga wenyewe. Watu wanajiroga wenyewe. Kutokuzuia ulimi. Yakobo inasema ulimi ni moto uwashavyo msitu. Elete alimeti mkele wa alimeti, ukichoma hivi kibiriti inachoma mkuki mzima ya msitu mzima. Wanasema kwamba ulimi ni kama sukani ya merikebu. Merikebu inaendeshwa na usukani mdogo sana hivi, usukani mdogo sana. Merikebu kama meli ya Titanic inaendeshwa na usukani mdogo sana, lakini inafika inakokwenda. Ndivyo ulimi ulivyo. Na inasema kwamba wanyama wote wanaweza wakafugwa. Unaweza ukafuga nguruwe, ukafuga simba, ukafuga nini, lakini ulimi huwezi ukaufuga. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa hiyo kutokuzuia ulimi unamsababisha mtu kufa mapema. Tole itola kwa na maloki. Chunguza huyu mtu alikuwaje maisha yake. Mimi naonaga kila msiba ni mema tu. Watu wanatoa mema, uno mwambaka alimwambaka wangene, alikuwa kijana mzuri kabisa, alikuwa kigawaida. Sijawahi kuona msibani watu wanasema huyu kijana alikuwa mbaya sana, alikuwa akitusi watu sana, lakini msibani ni mema tu, yanatolewa tolewa ni mema tu, mema tu, mema tu. Lakini ujue kwamba mabaya ni lazima yatajwe ya mtu. Bwana Yesu.
Asifiwe. Mabaya pia lazima yatajwe ya mtu. Kama alikuwa akitukanana, ulimi wake ulikuwa mchafu, asemwe. Na Bwana alibariki neno hili katika jina la Yesu. Amen.